Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ni mwaka ambao tulikuwa tumeanza utekelezaji wa mpango ule wa kwanza wa mavuno ya miaka 10. Na ule mpango ulikuwa na malengo mengi ya utekelezaji. Lakini lengo mojawapo ambalo tulikuwa tunatakiwa kulifanyia kazi ilikuwa ni kuhakikisha washirika wameongezeka kutoka 269,000 tuliokuwa nao mpaka kufika kiwango cha washirika milioni 2. Kama utakuwa nakumbuka, ilikuwa hivyo. Na utaona washirika hawa 269,000, sio 269,000, 269,000 ni washirika ambao tuliwapata ndani ya miaka mingi. Sisi tunafahamu kanisa letu rasmi lilikuwepo katika nchi hii kabla hata haijaanza kuitwa Tanzania, wakati inaitwa Tanganyika. Historia yetu inaonyesha mwaka 2039 yule missionary wetu Podea, kazi ilianza kule Igale. Na mtakumbuka tumeshafanya maadhimisho ya miaka 75, tumefanya maadhimisho ya miaka 80. Lakini naomba nikilete kisa hiki tukitafakari kwa pamoja ninapoenda kwenye somo letu la leo. Tulipomaliza mkakati wa miaka 10 ya mavuno, tulijikuta tumebahatika kufika kwenye idadi ya washirika 1,300,000 na pointi zake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uniitikie amina. Kwa hiyo ukichukua 1,300,000 ukaacha zile pointi, ukatoa hawa 269,000, tukawa tumepata ongezeko la washirika wapya 1,100,000. Sasa angalia, lengo lilitutaka tupate washirika milioni 2. Kwa tumemaliza miaka 10 tukajikuta tumebaki na deni la washirika 700,000. Maana tunao milioni 1 na laki ngapi jamani? Mwe mnaongea basi. Milioni 1 na laki ngapi? Kwa tukawa tunadaiwa watu 700,000. Sasa tumeanza mpango huu mwingine. Tumeweka lengo la washirika milioni 9. Sasa mimi nilijaribu kukaa chini na kupiga mahesabu. Kwa nini ule mpango wa kwanza tulifikia idadi ya watu 1,300,000 na isiwe milioni 2? Na kama tulikuwa 1,300,000, hiyo inaleta tafsiri gani katika nguvu ya kuzaa watu wapya? Ukipiga hesabu utakumbuka, utafahamu kwamba ongezeko lile linaonyesha kwamba washirika wawili walikuwa wanazaa mshirika huyu mmoja wastani. Mnanielewa nachokiongea? Bwana atupe neema. Washirika wawili walikuwa wanaleta mtu huyu, maana yake mshirika mmoja alikuwa anazaa nusu mshirika. Sasa kwa miaka 10 unaweza ukapiga hesabu utaona. Sasa tumeanza huu mpango mwingine, tunalo deni ambalo tulitakiwa tulilipe huko.
Tunadaiwa roho za watu milioni 9 kwenye mpango mwingine wa miaka 13. Nataka niseme nini? Kama hatutakuwa na shauku ya mavuno, ule ukurasa wa 24, kama hatutakuwa na shauku ya mavuno, Mungu aepushirie mbali, tunaweza kujikuta hata huu mpango mwingine wa watu milioni 9 tukashindwa kuufikia. Kilichopungua kule kwenye mpango uliopita wa miaka 10 hata tukawa tumeshindwa kufikia lengo, ni hili swala la kukosa shauku ya mavuno. Na ndiyo maana ni maombi yetu tena tunapojifunza somo hili kwamba Mungu atupe basi shauku ya mavuno ili tufikie lengo au tufike zaidi ya lengo ambalo tumejiwekea. Watu wa Mungu, unajisikiaje umepotelewa na mtoto? Sijui kama kuna mmoja wetu ndani aliwahi kupotelewa na mtoto. Umekaa sala kwanza hayupo. Umezunguka kila nyumba, kila eneo, hayupo. Siku ya kwanza imepita, mtoto hayupo. Siku ya pili imepita, mtoto hayupo. Hivi we mzazi utakuwa na hali gani? Hivi unaweza ukala ukashiba? Hivi unaweza ukalala usingizi ukaja? Hivi unaweza ukaoga maji bafuni mwili kweli ukasema umepokea maji umeoga? Kanda ya kati, mbona muongei? Naomba wote tujibu, inawezekana? Bwana atupe neema. Sasa wakati huo amepotea mtoto, unaenda kutafuta watu, unawaambia jamani, mwenzenu mtoto amepotea. Lakini wale watu hawakupi ushirikiano. Wanakwambia atarudi tu, hakuna shida, wewe baki tu. Wanakuja wanakwambia yani hilo ndio la kutusumbua sisi. Hivi hao watu utawaeleweje? Hivi hao watu moyo utawafurahia? Napozungumza shauku ya mavuno jioni ya leo, natamani uelewe Mungu amepotelewa na watoto. Kuna watu wanamnyima Mungu raha kule mbinguni. Kuna watu duniani wanafanya yamkini ibada ya Mungu mbinguni isiwe nzuri. Na ametualika sisi, yani mimi na wewe, tumsaidie kutafuta watoto warudi nyumbani. Bwana atupe neema. Sema amen kama unanielewa vizuri. Sasa Mungu anatafuta wanaume na wanawake walio na shauku kwa wasio na Kristo. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mungu anatamani kwamba kila mtu afikiwe na nguvu ya Injili inayobadilisha maisha. Somo letu hili linatuhitaji tupate changamoto. Linapoisha tuwe tumeshapatwa na changamoto moyoni kwa habari ya shauku kwa ajili ya mamilioni ya watu ambao wanasubiri kusikia kwamba wanapendwa na Mungu.
Sasa changamoto kubwa ambayo mimi na wewe tunahitaji kuipata hapa ni shauku ya kuwafikia hao mamilioni ya watu ambao wanasubiri tu waambiwe ya kwamba Mungu anawapenda. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana. Sasa angalia hapa. Kwa kawaida ile intimacy, au kwa maneno mengine ule ushirika kati ya wewe na Mungu, ule mwingiliano, ule ushirika au muunganiko kati ya wewe na Mungu siku zote huwa unapeleka kuwa na moyo wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Ushirika wa wewe na Mungu, ule mwingiliano kwa kawaida huwa unazaa, unapelekea kwa huyu mwanaume na kwa huyu mwanamke, unazaliwa moyo wa Mungu kule ndani. Sababu kinachotokea wakati muunganiko huo unatokea, kinachotokea wakati mshikamano huo au mwingiliano huo upo, unazaliwa moyo wa Mungu ndani ya mtu. Sio mtu mmoja kama ananielewa hapa. Mtu mmoja aniambia amina. Unazaliwa moyo wa Mungu ndani ya huyu baba. Kama ni huyu mchungaji anakuwa na moyo wa Mungu kule ndani. Huyu mama anakuwa na moyo wa Mungu kule ndani. Na ule moyo wa Mungu unazaa shauku ya mavuno. Bwana atusaidie sana. Sasa angalieni hapa, tunaanza kuwa na mashaka mengi. Hivi huu mwingiliano upo sawa? Kwa sababu haiwezekani nyumba imesukwa wiring, tumeshaweka balbu, tumeconnect umeme kwenye chanzo cha umeme transformer, lakini tunawasha umeme ndani, umeme hauwaki. Tumekagua unit zipo, tumenunua token za kutosha, lakini umeme hauwaki. Sasa tunaanza kujiuliza, hivi huu muunganiko huu, muingiliano kati ya Mungu na huyu baba na yule mama upo sawa? Mbona moja jumlisha moja sawa sawa mbili? Lakini mbona hapa tunajaribu kujumlisha muunganiko, muingiliano kati ya Mungu na mchungaji yule iziko tu moyo wa Mungu. Mbona hesabu haibalance? Oh my God. Bwana Yesu asifiwe sana. Muangalie jirani yako, mwambie tutazamane usoni hapa. Mwambie utu uzima. Sauti zenu hazitoshi. Watu wa Mungu, niwaulize swali. Hivi kama leo sauti zenu zipo chini hivyo, siku ya Alhamisi tutaongea humu ndani? Maana tuna maombi ya siku 24 mbeleni hapo. Mnajua tuna siku 24 imesema? Oh, masaa 24. Unajua tumetoka Arusha kanda ya kati. Wenzenu ilikuwa ajabu, watu wa Mungu. Maandalio ya moyo ni kazi ya mwanadamu. Njoo na shauku. Ongezeni viwango, mpo chini mno watu wa Mungu. Mkiendelea hivi hatumalizi salama. Hili yai halitatotoa kifaranga kwa dalili ninavyoona. Naogopa tusije tukatoa visa hapa. Tutatotoa tutotoe? Haya, muonyeshe mwenzako, mwambie inua shauku, inua shauku, inua shauku. Sema amina tena. Sema amina tena. Sasa ni hivi watu wa Mungu, panapokuwa na muingiliano ule unaozungumzwa na Dr. Inkia, ule muungano wa mtu na Mungu, kinazaliwa kitu kinaitwa moyo wa Mungu ndani ya mtu. Unatembea ofisini una moyo wa Mungu, tembea sokoni moyo wa Mungu, upo njiani una moyo wa Mungu, upo kwenye basi una moyo wa Mungu. Sema amina. Na moyo wa Mungu siku zote utakuwa unakuelekeza kwenye mavuno, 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 moyo wa Mungu. Na moyo wa Mungu unapozaliwa ndani yako, shauku ya mavuno inaongezeka. Mtu mmoja aniambie amen. Mungu atusaidie sana. Sasa shauku ya Mungu hugeuka kuwa shauku yetu. Hiyo inakuwa ya kwako. Kama vile uhusiano wetu na mwingiliano na Mungu unavyopaswa.
Kuchochewa. Ndivyo hivyo na shauku yetu inapaswa kuchochewa, maana shauku ni kama kuni ambazo zimekusanywa sehemu ili moto wake, zisipochochewa ule moto unazima. Lakini usisahau kichwani mwako, shauku inatokeaje? Shauku inazaliwa kwenye muingiliano wa baba huyu na mama huyu, kati ya yeye na Mungu. Kinachotokea pale, moyo wa Mungu unazaliwa, na matokeo ya moyo wa Mungu inazaliwa shauku. Sasa shauku lazima ichochewe. Sema amina. Mungu atusaidie. Maono ya uhusiano wa moja kwa moja na shauku. Pindi shauku ipunguapo, maono pia huanza kufifia kidogo kidogo. Shauku inapoanza kupungua, hata nini? Maono yanafanya jamani? Yanapungua kidogo kidogo. Angalia hapa, walio wakuu katika ufalme ni wale waliompenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Shauku zingine zote hujengwa au hutokana na upendo wetu wenye shauku kwa Yesu. Shauku yetu kwa ajili ya watu, umisheni, wahitaji na walioteswa huanzia hapo. Huo ni usemi wa huyu mtu anaitwa Wesley Dowell. Anazungumza kwa habari ya kitabu kinaitwa A Blaze for God, moto kwa ajili ya Mungu. Angalia hapa, kwa nini shauku ya mavuno inapungua ndani yetu? Tatizo linaloonekana hapa kwenye huu usemi, kuna kitu kinaitwa upendo wa Mungu. Wote walio na shauku kuu ni wale waliompenda Mungu kuliko kitu kingine chochote. Sasa kama muingiliano wa Mungu na wewe kweli ungezaa moyo wa Mungu, na kweli moyo wa Mungu ndani yako ungezaa shauku, matokeo makubwa yangetokea. Na sasa kama shauku haipo, maana yake ni kwamba mimi na wewe tumeacha kumpenda Mungu vile inavyotakiwa, tumeanza kupenda vitu vingine. Sio mtu mmoja ananielewa vizuri? Bwana atusaidie sana. Kwa sababu tunapompenda Mungu kuliko kitu kingine chochote, ule moto wa shauku ndani unawaka. Bwana atusaidie sana. Na huyu mtu anakuwa na shauku ya mavuno. Jamani, mtu mwenye shauku ya mavuno ni kama kuku anayetafuta kutaga yai sehemu. Utaona anahangaika, ataenda kona ile, ataenda kona ile, kuna kitu ndani yake kinataka kitoke. Sasa vile kuku alivyo ndivyo anavyokuwepo hivyo yule mwanaume na yule mwanamke mwenye shauku ya mavuno. Sema amina. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie mbona sikuelewi. Naomba muangalie usoni, mwambie mbona sikuelewi. Mwambie mwenzangu, nini kimekutokea? Mungu atusaidie. Mtu mmoja aniambie amina. Sasa ni lazima tuanze kuangalia huyu mtu, mbona shauku imepotea? Yawezekana kuna vitu anavipenda kuliko Mungu. Inawezekana kuna vitu anavipenda kuliko Mungu. Kuna jambo limeingilia kati pale na upendo wake umeelekea huko. Na ni ukweli, hata tukijitazama kuna vitu sasa hivi tunavipenda kuliko vile tunavyompenda Mungu. Hili ni tatizo, watu wa Mungu. Bwana atupe neema. Hivi mnafahamu Mungu ana wivu? Nyinyi mna wivu nyie? Si tuna wivu sisi wanadamu? Ila wivu mnao?
Jamani, sisi tumeoa wengine hapa. Unajua mke anauma eh? Mbona mnanielewa ninachokisema? Mke si anauma? Kwa sababu huu muingiliano tunaozungumza hapa ni sawa sana muingiliano wa mume na mke. Mungu anataka tumpende kwa kiwango hicho. Mimi niliwahi kusikia story huko zamani, sio kama ni ya kweli. Na hizi shuhuda unajua tunapotoaga hizi huwa tunajaribu kukaa mbali kidogo na madhabahu kwa sababu hatuna uhakika kama ni kweli au uongo. Ngoja nisogee mbali kidogo hapa. Niliwahi kusikia story zaidi ya anavyompenda yeye mwanaume. Yule baba akaumia mno. Hem, tuongee ukweli. Wewe utajisikiaje ukagundua siku moja, Mungu aepushilie mbali, ukagundua siku moja mke wako anampenda mtu fulani zaidi anavyokupenda wewe? Hem, tuongee hapa ukweli, watu wa Mungu, haitatokea kitu waze tu. Yaani ukagundua kumbe yule mama kuna jamaa anampenda kuliko wewe yani. Akiwa na yule mama anaongea, anacheka mpaka meno yanatoka, lile la mwisho. Lakini yule mama akiwa na wewe yuko serious, hana muda na wewe. Hivi mnanielewa nachokiongea hapa? Angalieni hapa, tunapopeleka upendo wetu kwenye kitu kingine, iwe ni cheo, iwe ni fedha, iwe ni mali, iwe ni watu, kuliko vile tunampenda Mungu, tunamuumiza Mungu. Mtikise jirani yako, mwambie acha kumuumiza Mungu wewe. Na ndio maana Yesu akasema mtu yoyote, mnakumbuka, atakayempenda, orodha ndefu pale, mnakumbuka? Sio akataja baba, sio mama, sio ndugu. Yesu alisemaje pale mwisho? Akasema huyo hanistahili. Unaanzaje kupeleka upendo wako kwenye mambo kama hayo ya muda mfupi? Na chochote ambacho unakipenda kinachukua nguvu zako, kinachukua muda wako mrefu. Unajua, unajuaje kwamba hiki kitu unakipenda? Angalia unavyotumia nguvu unazozielekeza kwenye hilo jambo. Angalia muda unaotumia kuelekeza kwenye hilo jambo, na angalia unavyopenda kuwa karibu na hicho kitu. Angalia ukiwa karibu nacho unajisikia raha, unajisikia amani. Lakini heri basi huo upendo ungepelekwa kwa Mungu. Tikisa jirani yako, mwambie usimuumize. Bwana atusaidie. Shauku ni nguvu inayowaka ndani yako. Ni nguvu inayofanya nini? Inayowaka wapi? Ndani yako. Shauku ni sawa na utungu. Mwanamke anataka kujifungua, na mama anapotaka kujifungua utungu umemshika, ule muda umefika, hawezi kuongea akasema hapana, mimi sitaki kujifungulia hapa, nipelekeni kule. Hivi mnanielewa ninachokiongea? Mbona hamuitiki? Hivi sisi baba wa baba tunaweza tusielewe. Nitegemea mama mngeitika sauti kubwa sana hapa. Utungu wa kuzaa umekukamata, unachagua hospitali. Unaweza kusema eti we mtoto utoka hapo usinizalishe, hakuna mtu mzima hapa, nyinyi watoto hamna adabu nyinyi. Unaweza ukaongea maneno hayo. Unaweza ukasema watu wamejaa hapa wananiona. Hivi unaelewa hapo wewe? Bwana tusaidie sana. Sasa shauku ni moto, ni kama moto, ni kama utungu wa kuzaa. Na mtu mwenye utungu wa namna hii, hata ukimwangalia sura yake inaonyesha, yani hajifichi, unaona tu huyu hayupo sawa, kuna jambo linaendelea ndani. Sio kama mtu mmoja ananielewa vizuri. Natamani tunapomaliza ibada hii, Mungu akusaidie wewe na Mungu anisaidie mimi, moyo wa shauku kwa wale waliopotea urudi ndani yetu. Sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena. Zamani zile wachungaji walikuwa ndio wanazuia washirika wasiende kuhubiri. Yaani wachungaji ndio walikuwa wanazuia vijana. Wanasema wewe mwana bado Tulia kwanza hapo ujifunze ndio uende. Na wakati huo kijana amejua tu mstari wa Mathayo 7:7, wala sio wa Injili. Ila alipojua Mathayo 7:7, hiyo hiyo anataka aende nayo. Unanielewa ninachokiongea hapa? Nini kilitokea? Shauku. Mungu atupe neema. Sema amina kama unanielewa vizuri. Mwangalie jirani yako kwa kumhurumia, mwambie umepeleka wapi hiyo shauku wewe? Ni uwezo unaokupeleka ng'ambo ya shughuli za kawaida za kibinadamu. Shauku ni uwezo, shauku ni nguvu, shauku ni uwezo. Shauku haitakuachilia mpaka hapo malengo ya Mungu yatakapofikiwa. Shauku ni moto na uharaka ambao maono huhitaji ili yabaki kuwa hai na yenye kutenda kazi. Kwa pale utaona shauku ni moto, lakini shauku ni uharaka ambao hivi vitu viwili, moto na uharaka, maono yanahitaji vitu hivyo ili uhai wa maono hayo uendelee kuwepo na kutenda kazi. Shauku inapokuwa uwezo, kushindikana inakuwa si sehemu yako. Shauku inapokuwa moto na uwezo, hakuna ugumu utakaouona mbele yako. Shauku inapokuwa uwezo au nguvu au moto ndani yako, huwezi kusema mimi ni wa kushindwa. Hapa tunalo tatizo. Shauku ndilo tatizo letu kubwa, hasa kwa roho zilizopotea. Na kama ungetuuliza ndani, tungekuwa wa kweli, tunazo shauku, lakini sio shauku ya mavuno. Tumeshakuwa na shauku mbalimbali, lakini sio shauku ya mavuno. Mungu atusaidie. Angalia hapa. Shauku inapokuwepo, kuona kwako kunabadilika. Unaanza kuona mambo makubwa kwa sababu ya ile shauku. Bwana atusaidie sana. Na hata kama ni makubwa, hauoni kushindwa kwa sababu ya ile shauku. Hebu wote tuseme shauku ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hapa, mtu mmoja huyu anaitwa Floyd McClung ameandika kwa habari ya waraka unaitwa Apostolic Passion. Anasema shauku ni ile hali ya kuteseka kwa ajili ya kitu fulani. Mtu anapokuwa na shauku ndani yake, shauku inazaa mateso. Huyu mtu anaanza kuteseka. Kile kitu kinamsumbua, kile kitu kinamnyima raha, kile kitu kinamnyima usingizi, kwa sababu shauku inazalisha mateso, inazalisha usumbufu ndani yake. Na huyu mtu hawezi kutulia kwa sababu ndani yake kuna mateso yanaendelea ndani yake juu ya jambo fulani. Lakini cha ajabu, watumishi wa Mungu tupo hapa. Unaweza ukashangaa kinachotufanya leo tuumie, tuteseke, tuhangaike, tukose raha, tukose usingizi ni shauku nyingine nyingine, na wala sio shauku ya mavuno. Wengi wetu inafika majira ambayo Sababisha unalo jambo linalokutesa, linakunyima raha, lakini sio shauku ya mavuno. Na kama Mungu atarejesha shauku ya mavuno ndani yako, maana yake ni nini? Raha, utulivu juu ya roho zilizopotea hautatokea ndani yako. Kutakuwa kuna hangaika tu, kuna hangaika tu. Hebu angalie jirani yako, mwambie hivi we upo sawa kweli? Hebu angalie jirani yako, mwambie hivi we upo sawa kweli? Hebu mshike hata na mkono, mshike hata na mkono, mwambie hivi we upo sawa kweli? Kuna mtu mmoja hapa nimesoma habari yake, Mungu atusaidie. Anaitwa John Knox. Huyu ni jamaa wa kutoka Scotland. Anaakisi kinachosema hapa. Mke wake anamwambia, bwana njoo tulale. Hiyo ni lugha ya kiutu uzima hapo ilitumika. Njoo tulale baba. Anasema anawezaje kulala ikiwa nchi yangu haijaokolewa? Hiyo ndio shauku. John Knox usingizi unapotea, anahangaika. Hebu angalieni hapa watu wa Mungu. Unajua kuna sehemu tatizo limetukuta. Mbona tukikosa ada za watoto hatulali? Mbona hamniitikii? Hivi ni amina au hamna? Amina au hamna humu ndani? Mbona ukikosa ada ya mtoto usingizi unakata? Mbona ile roho ambayo haijaokolewa ipo pale jirani tu na unalala unakoroma? Hivi sisi tupo sawa kweli?